Korona linaendelea kuathiri sekta nyingi duniani ikiwemo uchumi pamoja na afya. Katika kaunti ya Nakuru, familia moja huko Nakuru ina watoto watatu waliozaliwa na matatizo ya kupooza ubongo au cerebral palsy. Familia hiyo imeshindwa kumudu gharama ya mahitaji ya kimsingi ya watoto hao, haswa wakati huu ambapo janga la korona linaendelea kuwaathiri. Kutoka huko, Joan Letin anaarifu.
Wakati Kezia Wambui alipojifungua mtoto wake wa kwanza Moses Mbugua mwaka wa 2003, alijawa na furaha ya kumpata mtoto mwenye afya, akidhani ni safari ya furaha kujenga familia yake. Lakini alipojifungua mtoto wa pili miaka 2 baadaye, hapo ndipo masaibu ya familia hii yalipoanza. Daktari alimweleza kuwa mtoto wake Peter Mbote alikuwa amepooza ubongo. Kisha mtoto wa tatu na wa nne wote wakagunduliwa kuwa na tatizo hilo hilo. Watano alipozaliwa alikuwa mwenye afya na hii leo ana umri wa miaka 3 na anatarajia kujiunga na shule mwaka ujao. Kwa kawaida, Kezia Wambui, mama wa watoto hao, huamka mapema kuwapikia, kuwalisha na kuangalia watoto hao. Lakini sasa familia hii inaonekana kukosa matumaini maishani kutokana na mzigo mkubwa wa kuwalea watoto hawa, hasa wakati huu wa janga la korona.
Kwa sababu ya hiyo janga la corona, siku hizi hawaendagi therapy, kwa sababu hata sisi tulishindwa ni aje tutafanya aje. Hata daktari mwenye alikuwa anawafanyia therapy akasimama kwanza. Tena nikakosa pesa ya kuwalipia hawa watoto therapy.
Hivi sasa bei ya tiba ya kimwili yani therapy inagharimu shilingi 12,000 kila mwezi, lakini hana uwezo wa kulipa na hivyo imewalazimu kutopata huduma hiyo.
Hawa watoto wakikaa hivyo bila kufanyiwa therapy huwa wanashikana mifupa. Hata daktari anasemaga hawa watoto lazima hata ikiwezekana kila siku wanafanyiwa therapy ndio wasishikane mifupa. Hiyo therapy ndio inawasaidiaga, ndio wanaendelea kukua vizuri.
Lakini changamoto kuu zaidi kulingana na Kezia ni ukosefu wa chakula na bidhaa za usafi kama nepi. Mumewe Samuel Gitonga aliaga mwaka jana kutokana na saratani.
Nilikuwa nauza kibanda na yeye akienda kibarua anakuja tunasaidia hawa watoto. Sasa kwa bahati mbaya mzee wangu alipass kwa ugonjwa. Sasa na mimi nikashindwa kufungua ile kibanda, nikafunga. Nikasema sasa nitaanza kuangalia watoto juu niliona siwezi fanya mambo mbili.
Ugonjwa wa cerebral palsy huathiri mfumo wa neva na kumfanya anayeugua kushindwa kukaa au kusimama wima na hata kutembea. Nchini Kenya inakadiriwa kuwa watatu kati ya kila watoto 100 wanaishi na tatizo hili la kupooza ubongo au cerebral palsy. Joan Leting, KTN News, katika eneo la Motondo, kaunti ya Nakuru.